Mimi naona nalo sio sahihi na tungeacha kujikita kwenye kuamini tu wanafunzi
Wengine 18 katika kesi nambari 36 ya mwaka 2002 ambayo ipo Mahakama Kuu ya Dar es Salaam Masjala Kuu.
na wao watoaji wao wakutekeleza, ili pengine haya matatizo Sisi wengine tumeshauri haina maana kwamba basi sisi ni bora au wote hakuna matatizo.
Kesi hii leo ilikuwa imekuja kwa ajili ya kuendelea na usikilizaji, ambapo kama utakumbuka tarehe iliyopita Mheshimiwa Grace Tendega alianza kutoa ushahidi na akawa amehojiwa na upande wa mawakili wa Chadema na wakawa wamemaliza upande wao.
Sisi tunaamini hata kila taifa Kwa hiyo sio kwamba kwa sababu kuna wanaofaulu basi hakuna tatizo lolote. Wanaofaulu wanafaulu kila aina ya tatizo nao, lakini bado pia ruhusu na wao
Kwa hiyo leo amekuja kumalizia kwa kuhojiwa na upande wa mawakili wa Chadema, kwa maana ya upande wa mawakili wa kwake, kwa maana ya wakili Ipilinga Panya ambao ndio alikuwa anauliza maswali kwa niaba ya timu ya mawakili wa Halima Mdee na wenzake.
Lakini changamoto kubwa ya msingi kubwa lazima
Kwa baada ya kumaliza Grace Tendega, tuliendelea na shahidi mwingine ambaye ni Mheshimiwa Hawa Mwaifunga. Kwa Hawa Mwaifunga ameanza kuhojiwa na mawakili wa Chadema, lakini kwa sababu muda ulikuwa umekwenda hawajaweza kumalizia. Kwa wamehoji wakaishia mpaka sehemu fulani, baadaye ikatolewa hoja kwamba mahakama iweze kuahirisha ili tarehe 21 mwezi wa 10 saa asubuhi saa 3 tuweze kukutana kwa ajili ya kuendelea tena na mahojiano. Kwa maana yake watakapomaliza upande wa mawakili wa Chadema, upande pia wa Halima Mdee na wenzake watapata nafasi kama kuna mambo ya kuweza kuwaongoza mashahidi wao ili waweze kuyazungumzia, basi watapata nafasi hiyo ya kukamilisha. Kwa hiyo kesi inakuja tena tarehe 21 mwezi wa 10. Asante.
Kiratu.
Naam.
Kwa ufupi sana, labda ni jambo gani ambalo wamehojiwa leo?
Wamehoji vitu vingi, lakini moja ya vitu wamehoji, wamejaribu kuhoji kuhusiana na kwamba mashahidi kwenye viapo, kwa maana ya kiapo cha kina Halima Mdee na wenzao, kwamba walikataa kwamba kile kiapo walioapa sio registered trustees, kwa maana ya wadhamini wa Chadema, wakalielezea hilo. Lakini pia wamehoji kuhusiana na ni nini ambacho wanalalamikia kwenye mahakama, wakaeleza kwamba ambacho wanalalamikia kwenye mahakama hii ni kwamba maamuzi yalitolewa bila wao kusikilizwa. Lakini pia wakaenda mbali zaidi wakaeleza kwamba kwenye baraza kuu ambalo lilifanyika tarehe 11 Mei 2022 wao ambao walipeleka rufaa hawakupata nafasi ya kusikilizwa, lakini cha ajabu upande wa kamati kuu ya Chadema ndio ilipata nafasi tena ya kusikilizwa na kuendelea kujenga hoja ambayo ilipelekea mpaka wao kufukuzwa, jambo ambalo limekiuka misingi ya utoaji wa haki. Kwa hiyo hayo ni moja ya maeneo ambayo walijikita kwenye kuhoja maswali na shahidi akaweza kuielezea vizuri kwa ufafanuzi wa mahakama.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu, isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.